Ilikuwa story tukimsikia Marioo mwenyewe akifunguka kwamba ndoto yake ni siku moja awe msanii mkubwa ili na yeye amiliki wasanii wengine, kwa maana kwamba afungulie channel washikaji wengine. This is Clouds Media. Hii hapa ni Ichukue Iache Clouds Digital. Asante kwa kuchagua and they call me Danzo. Well, kwa nini nimekuinform hivyo? Ni kwa sababu of course hata mimi kwenye moja ya interviews ambazo nimewahi kufanya na Marioo aliwahi kureveal kwamba moja kati ya ndoto zake ni kuja kunyanyua tena vijana wapya kwenye game, kuwasogeza vijana wapya kwenye game kama ambavyo yeye baadhi ya watu walimsupport na akafikia hapo. Sasa pengine ndoto ya Marioo inaelekea kuwa kweli ama pengine imetimia kwa nafasi moja ama nyingine, na hii ni baada ya Marioo masaa kadhaa yaliyopita kuaddress kwamba anamsign msanii mpya kwenye record label yake ya Bad Nation. So Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram asubuhi ya leo, So Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram asubuhi ya leo alipost picha ya msanii ambaye of course alikuwa ameficha sura yake, lakini aliandika tu "Welcome to Bad Nation Young King", alafu akawapa watu wa guess who, yani waoteka atakuwa ni nani. Lakini baada ya hapo masaa kadhaa, dakika chache zilizopita, dakika kama 24 zilizopita, Marioo tayari amereveal msanii huyo ni nani. So msanii huyo kupitia ukurasa wa Marioo wa Instagram ameposti teaser ambayo inamuonyesha msanii huyo akisogea akienda kumfuata Marioo hapo kama ambavyo unaona, na kwenye page yake Instagram alisogezea na caption ambayo inasomeka "He is I am stance underscore TZ." Akaweka ki-emoji cha mfalme pale akaandika fundi muziki kidogo chetu, karibu Bad Nation TZ. So of course hapa alikuwa akireveal kwamba msanii huyo hapo anaitwa Stance, lakini Instagram anatumia I am stance underscore TZ. So of course baada ya hapa nimekutana na comments za watu tofauti tofauti. Nimemwona director Kenny ambaye amenyosha mikono, nimemwona comedian Kimwanya pia ameandika safari, akaweka vi-emoji vya moto, and of course pia nimekutana na comments za watu wengi wakimpongeza Marioo, lakini pia wakimpongeza mshikaji kwa kusogea na kupata shavu hilo hapo, kusogea kwenye Bad Nations. Wengine wameandika Gen Z wakibebana, which is good. Akaandika, wengine wameandika it's time now, akamtagi at I am Stance. So comedian Mr Black pia akaandika njoo mwanangu. So of course watu wengi wamefurahishwa. Nimemwona pia comment ya platform amenyosha mikono kama vile kwamba nakubali. And of course comments zinaendelea kumiminika kwenye posti hii. So kama ni wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakitamani kumuona Marioo akimiliki msanii, there goes msanii wa kwanza wa Marioo. Na kitu ambacho watu wengi wanakisubiria kwa sasa ni track ama ngoma ya kwanza, ama ni jinsi gani msanii wa Marioo atasogea ama atatambulishwa. Itakuwa ni ngoma, itakuwa EP, itakuwa album, kwa sababu tumeshakutana na labels zikiwasaini wasanii ama zikiwatambulisha wasanii kwa album, kwa EP. Mfano mrahisi kabisa ni Divoice ambaye alitambulishwa WCB kwa album nzima, umenielewa? Mimi ni Todanzu, hapa ni Chukue Iacha Clouds Digital. Ma stories mob ya waga yanadondoka hapo. Wewe make sure tu una subscribe YouTube channel yetu ili tuende sawa.